Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Naitwa Brown Hebron Mwangomale, katibu wa CCM wa mkoa wa Iringa. Nasikitika kutangaza kifo cha katibu wa CCM wilaya ya Mufindi, ndugu Adam Makulilo. Kifo hiki kimetokea leo asubuhi saa 12 na alikuwa amelazwa katika hospitali yetu ya mkoa. Awali alilazwa pale Mufindi toka siku 10 zilizopita, lakini juzi Jumatatu tumemhamishia hospitali ya mkoa, lakini asubuhi ya leo ametwaliwa. Taratibu za mazishi tunatarajia, tunategemea ushauri kutoka kwa wanandugu, kwa sababu yeye mwenyewe amejenga Dodoma, lakini kwao ni wilaya ya Ukerewe Mwanza. Wakati mgumu kwa sababu hatukutarajia vitu vya namna hii, na kama unavyofahamu matatizo ibuka kwa nyakati ambazo hamkutarajia. Sisi kama chama tulikuwa tumejipanga, tuko kwenye mikakati ya maandalizi ya uchaguzi, tumekwenda semina, lakini yanayokuja kutokea leo kwanza yametufanya tupigwe ganzi, kwa sababu hakuna tunachojua kinaweza kuendelea kwa sasa. Lakini pia huu mshtuko umetufanya tutaharuki kidogo, kwamba tuna maandalizi ya uchaguzi, alafu mtu mwenyewe tuliyekuwa tukimtegemea kama msimamizi wa wilaya ya Mufindi, mkurugenzi wa pale wa uchaguzi, na leo tena anatwaliwa. Kwa hiyo imetuchanganya sana, imetuchanganya, lakini tunamwomba Mungu, tunaamini Mungu atamrehemu kwa liko.
Naitwa Mobutu Malima. Nimepokea msiba huu kwa mshtuko mkubwa. Ni kweli mwenzetu alikuwa anaumwa takriban karibu wiki 2, na tuliamini kwa kweli sisi kama binadamu kwamba ataweza kupona, lakini leo hii asubuhi baada ya kupata taarifa hizi, kwa kweli ni masikitiko, tumesikitika sana. Mara ya mwisho tulikutana kwenye ofisi ya chama mkoa, tulikuwa tumeitwa na katibu wa CCM mkoa, makatibu wote, na kweli alipokuja kipindi kile alikuwa anaonyesha kama ni dalili ya kuumwa, lakini baada ya kuwa tumemaliza kikao siku 2 baadaye ndio akalazwa hospitali.
Naitwa James Mgego, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Iringa. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa katibu wa CCM wilaya ya Mufindi, ndugu yetu Adamu. Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kama umoja wa vijana. Ni mtu ambaye alikuwa jirani na jumuiya zote na hasa umoja wa vijana. Kwa hiyo kipekee tumepoteza mtu muhimu kwa wakati muhimu na ametuachia pengo kwa kweli, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa hiyo umoja wa vijana tumesikitika sana, lakini tunajua ni kazi ya Mungu, tunamwombea amlaze mahali pema peponi.
Naitwa Christopher Richard Pallangyo, katibu wa CCM wilaya ya Iringa mjini. Kwa kweli baada ya kupata taarifa ya msiba mwenzetu, katibu mwenzetu ndugu yetu Adamu, tumesikitika sana kwa sababu ni wiki mbili tulikuwa naye kwenye kikao hapa na tulikuwa tunazungumza mambo ya uchaguzi, lakini leo mapema asubuhi napata taarifa kwamba amefariki. Kiukweli limeniuma sana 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 sana, lakini ndio njia ya kila mmoja, hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na mwisho wa siku ndio njia yetu sisi sote.
Jina langu naitwa Jasmine Benjamin Kihewe, katibu wa CCM wilaya ya Kilolo. Kwa kweli yaani nashindwa namna gani nianze niseme, lakini inabidi niseme. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha katibu mwenzangu wilaya ya Mufindi. Kwa kweli mimi nisiseme uongo, tulikuwa tuna ushirikiano mzuri sana pamoja na wenzangu wote, pamoja na bosi wetu ambaye ni katibu wa CCM wa mkoa na timu nzima katika mkoa mzima.
Kwa kweli tunasikitika kifo chake, na hasa kuzingatia alikuwa mchapakazi, alikuwa tuna mshikamano mkubwa sana katika kujenga chama chetu na katika kufanya kazi kwa muda wote na katika kushauriana kwa muda wote, na hasa kuzingatia mimi katika mkoa mzima mwanamke nilikuwa peke yangu, basi nilikuwa najivunia kwamba nina kaka zangu wote wako watatu, wa vijijini, wa mjini na Mufindi. Lakini na hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, tulikuwa tumepanga mikakati yetu pamoja na yeye. Kwa kweli mimi kama katibu wa Kilolo ninasikitika sana, na kwa sababu ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenzetu Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Sisi kama binadamu hatuna cha kusema. Kitu cha msingi zaidi ni familia yake, alafu wale familia yake wakawape umoja, wakawape nguvu, wakawape uvumilivu katika kipindi chote hiki kigumu.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.